Tukiweza kuondoa hizi changamoto au hizi kero za hizi taasisi kuanza kudai tozo kabla mtu hajakuwa, na tukaweza kuwaelimisha wafanyabiashara namna ya kurasimisha na faida zilizoko kwenye kurasimisha. Na katika hili tusitegemee TRA ambaye ni mkusanya kodi kutoa elimu. Ni lazima kwenye Wizara ya Fedha kitengo cha Research and Development kiongezwe na scope nyingine ya kutoa elimu, ili mtu ambaye hajarasimisha biashara yake apate elimu ya biashara na apate elimu ambayo inampa faida, anaiona faida kwamba nitakaporasimisha biashara yangu inanipa access ya kupata mkopo, ya kupata ufadhili, ya kupata washirika kwenye biashara, ya kupata wateja, ya kukuza zaidi biashara yangu na vitu vingine vingi. Tuna imani kwamba tutakuwa na watu ambao wataamka kwenda kujisajili kwenye kuformalize biashara zao. Leo Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukitangaza kwamba watu wenye biashara waje wajisajili bure, utaona namba ya watu ambao watakuja kujisajili. Nafikiri wote tumeshuhudia namna gani ambavyo tulivyochukua fingerprint za kampuni za simu zilivyosaidia mpaka tumeingia kwenye Songesha, tunachukua mikopo kwenye simu na vitu vingine vingi. Hiyo tax base ya watu milioni 2 haiwezi kubeba population ya milioni 65 kwa namna yoyote ile. We need to change and people are there, they are ready to change. Sasa wanahitaji nani wa kuwaelimisha ili waweze kubadilika. Sasa hivi hata wafanyabiashara wakubwa wanajificha kwenye informal. Wako wafanyabiashara na daladala nini, bodaboda. Mtu anawekeza bodaboda zake 50. Kila siku analetewa shilingi 20,000. Mwingine analetewa shilingi 10,000. Halipi chochote, yuko nyumbani ametulia, amemaliza. Mtu analeta makontena yake ya bidhaa kutoka nje, anawatafuta machinga, anawapa, hahangaiki, halipi chochote. Mtu anaingia kwenye mtandao, anauza vitu vyake kwenye mtandao, haoni faida. Kwa hiyo hilo nimelizungumza Mheshimiwa mgeni rasmi ili tuweze kulifanyia kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani sote ni mashahidi kuwa serikali ya awamu ya sita ambayo anaiongoza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua mchango wa sekta binafsi katika uwekezaji na hivyo imeendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara nchini kupitia utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini ili sekta binafsi iweze kushiriki kikamilifu katika kukuza uchumi wetu. Kupitia mpango huo, ada na tozo kero, tunaita tozo kero, Mheshimiwa mgeni rasmi, takriban 380 zimefutwa na baadhi zimepunguzwa. Serikali itaendelea kuhakikisha uhimilivu wa viashiria vya uchumi jumla, kuwa na sera za kodi ambazo zinatabirika na kuainisha tozo na ada mbalimbali zinazotozwa na wizara na mamlaka za udhibiti kwa lengo la kupunguza na kuimarisha usimamizi na kuanzisha vile vile matumizi ya TEHAMA ili kuweka urahisi wa kulipa kodi hizo, lakini pamoja na kufanya biashara kwa ujumla.
Kwanza ni kuweka mkazo zaidi katika kuimarisha uwezo wa ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya ndani. Kwa lugha ya kigeni, we need to be more vigorous in strengthening capacity for domestic revenue collection and management. Lakini jambo la pili, tunahitaji kuongeza jitihada katika kuboresha mfumo wa kodi ambao utahakikisha usawa na kuondokana na misamaha ya kodi isiyo na tija. Kwa hiyo we have to work more on tax reforms in order to ensure tax harmonization and move away from tax exemptions, concessions and holidays.
Lakini jambo la tatu ni kutoa vivutio vya kutosha kwa mawakala na taasisi za kukusanya kodi ili kukabiliana na vitendo vya rushwa. Lakini jambo la nne, tunahitaji kukuza matumizi ya TEHAMA katika ukusanyaji wa kodi na uwekaji wa akiba. Lazima katika eneo hili tuongeze msukumo katika matumizi ya EFD. Jambo la tano, ni muhimu kutekeleza mikakati ya makusudi ya kupunguza na hatimaye kuondokana na utegemezi wa misaada kutoka nje. Lakini pia muhimu, lazima tuendelee kuboresha mazingira ya biashara ili kukuza uwekezaji. Eneo la saba tunalohitaji kufanyia kazi ni kujenga kanzi data madhubuti ya taarifa za walipa kodi, walipa kodi wa sasa na walipa kodi tarajiwa. Na twende kuangalia mtu mmoja mmoja, mashirika na taasisi, na kufanya jitihada za kuongeza idadi ya walipa kodi kama njia ya kupunguza mzigo wa kodi. Na hapa napenda kukubaliana na maoni ya sekta binafsi, na ni vema wizara zetu, Wizara ya Fedha, lakini pia Wizara ya Mipango na Uwekezaji, kuzingatia sana ushauri uliotolewa kuhusu elimu. Elimu kwa wajasiriamali wetu wadogo wadogo, lakini pia kupunguza gharama za kurasimisha biashara ili zitoke kutoka sekta isiyo rasmi kwenda kwenye sekta rasmi. Lakini vile vile rai iliyotolewa ya kuangalia kipengele cha 28B kuhusu ofisi ya Tax Ombudsman ni muhimu nacho kirejewe. Lakini eneo lingine ambalo ningeshauri liangaliwe ni mbinu, lazima tubuni mbinu za kukabiliana na changamoto ya kilojistiki na kisiasa katika utozaji wa kodi katika sekta isiyo rasmi. Na mwisho, ni lazima tuweke mfumo thabiti wa usimamizi, ufuatiliaji na upimaji kwa taasisi za kodi na zile za usimamizi. Kwanza, ninalitaka kongamano hili lijielekeze kuibua mawazo na mikakati mipya itakayoiwezesha nchi yetu kuongeza makusanyo ya mapato ya ndani na hivyo kuiwezesha serikali kutoa huduma bora kwa wananchi na kupunguza utegemezi kwa wahisani. Na hili ndilo litakalotuwezesha kuanza utekelezaji wa dira ya taifa, dira mpya ya 2050 kwa nguvu. Lakini jambo la pili, natoa rai kwa wananchi kutumia vema fursa inayotolewa na serikali kila mwaka kutoa maoni na kuwasilisha mapendekezo yao ya kuboresha sera za kodi na uwekezaji kwa kuchangia moja kwa moja katika jukwaa hili au kupitia dirisha la kidijitali. Na tatu, ninawataka mawaziri wa kila sekta kutoa maoni ya kuongeza mapato ya ndani katika sekta zao na kuhakikisha kuwa maoni na mapendekezo yatakayotolewa na wadau kwa njia mbalimbali yakiwemo kongamano hili yanafanyiwa kazi kwa lengo hilo hilo, lakini bila kudumaza ukuaji wa sekta husika. Napenda kuhakikishieni kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, ikiwemo kuimarisha hali ya ulinzi na amani na usalama na kuboresha mfumo na viwango vya kodi.